Na mtazamaji wetu, wakati wote ahadi ni deni. Tumepatana tena hapa kwenye taarifa za jioni ya leo. Jina langu ni Fiona Kinga, na nisaidie katika meza lugha ya ishara, jina lake ni Angel Lois. Tuko na mengi ambayo tumeweza kuandalia kutoka hapa nchini na pia ulimwenguni na pia vile vile spoti, lakini kabla tuja kutaarifu, wacha tupate vidokezo. Na kwenye vidokezo, gharama ya juu ya maisha ingali suala sugu miongoni mwa Wakenya kulingana na shirika la utafiti la TIFA. Kwingineko, naibu rais aongoza maombolezi ya kitaifa ya mkasa wa ajali ya Londiani uliopelekea vifo vya watu zaidi ya 50.
We express ourselves loudly and clearly on issues affecting us. So we have got to fight, and that fight begins on this Friday.
Muungano wa Azimio waahidi kuendelea na maandamano yao hapo siku ya Ijumaa. Na kwenye spoti, mabingwa wa Mozzart Cup Kakamega Homeboyz wakaribishwa kishujaa nyumbani katika kaunti ya Kakamega. Karibu mtazamaji, tukutaarifu. Shirika la utafiti la TIFA hii leo limeelezea kuwa gharama ya juu ya maisha, hasa bei ya bidhaa muhimu, ndio suala tata miongoni mwa Wakenya. Kwenye utafiti huo wa shirika hilo linasisitiza kuwa Wakenya wengi wameshindwa kumudu mlo mmoja. Tupate taarifa hiyo.
Kura hii ya maoni ambayo ilijumuisha maoni ya Wakenya 1530 katika kaunti zote 47 inasema kuwa asilimia kubwa inalalamikia kuendelea kupanda zaidi kwa gharama ya juu ya maisha tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani chini ya Rais William Ruto. Kwenye ripoti hii, unga umeripotiwa kupanda kwa asilimia 61, sukari asilimia 51, petroli asilimia 34 na mafuta ya upishi asilimia 24, yote kwa asilimia 100, huku bidhaa hizi zikiwa muhimu zaidi katika maisha ya mwananchi. Na kwenye mswada tata wa fedha, kipengee cha nyongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16 kimeonekana kupingwa zaidi, huku asilimia 56 wakikatana na ushuru huu na asilimia 21 wakiunga mkono hatua ya wabunge na kufurahia kuimarishwa kwa sekta ya elimu na ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Na kwenye kipengee cha ujenzi wa nyumba cha ushuru wa asilimia 1.5, asilimia 69 wanaonekana kupinga vikali ushuru huu, huku asilimia 54 ya wanaotarajiwa kukatwa ushuru huu wakibainisha kuwa hawana imani ya kupata nyumba hizi hata baada ya kulipa ushuru huu. Taarifa hii imeibua mjadala mkubwa, kwani imeenda kinyume na msimamo wa serikali ambao ulibainisha kuwa mswada huu wa fedha ulijumuisha maoni ya Wakenya kwa upana zaidi na haswa kwenye ujenzi wa nyumba, ukiibua maswali zaidi ambayo yanaelekezewa kuwa huenda Wakenya hawana imani na serikali ya Kenya Kwanza. Wairimu Kimani, Look Up TV.
Naam, na kwenye taarifa ya tanzia ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua hii leo ameungana na viongozi wengine huko Londiani katika ajili ya maombi ya kuchangisha pesa ili kuisaidia familia zilizopoteza wapendwa wao katika mkasa wa ajali uliofanyika eneo hilo. Gachagua hata hivyo ametoa rambirambi kwa familia hizo na kuahidi serikali itasaidia kifedha familia hizo ili ziweze kuwasaidia wakati wa maandalizi ya mazishi ya wapendwa wao.
Walikongamana hapa kwa lengo moja: kuomboleza nafsi zaidi ya 50 zilizopotezwa baada ya ajali barabarani. Wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, viongozi wamewasihi madereva kuwa waangalifu ili kuzuia matukio kama hayo siku za usoni.
Ningetaka kusema mumeomba ya kwamba serikali pia isaidie kwa maneno ya mazishi kwa hao 52 families, pia na wale ambaye wamejeruhiwa wako katika hospitali. Na ningetaka kutangaza ya kwamba Rais amepeana directive ya kwamba tutasaidia.
Gachagua aidha ameomba serikali za kaunti kushirikiana na serikali za kitaifa kuunda maeneo salama kwa wafanyabiashara ili kuepuka kuweka maisha yao hatarini.
So tungetaka kuuliza wabunge wetu, when those regulations come before the National Assembly, the way our very able speaker has committed, let us support the minister and the ministry so that we can create sanity in our roads and save lives, because this is very painful.
Hata hivyo, viongozi wameunga mkono maoni ya naibu wa rais kwa kuwataka madereva na wamiliki wa magari kuhakikisha magari yao ni salama na yanaweza kutumika barabarani.
And the measures you have spelled out here today make a lot of sense to all of us who are drivers, who are road users. The public sector ya matatu na mabasi na malori has been chaotic. It is true the late John Michuki attempted to do a very good job, and you must emulate him, but do it differently using now technology.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aidha ameeleza kuwa wizara yake itatoa kanuni mpya kupitia bunge la kitaifa ambazo zitasaidia kuboresha utumizi wa teknolojia na kuhakikisha magari yote yanawekwa kamera ambazo zitasambaza mfumo wa GPS ili kupunguza ajali za barabarani.
We have decided as a ministry that we will issue new regulations and we will need support of Parliament. And when the regulations get to Parliament soon, Your Excellency, we want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics.
Lydia Mweri, Look Up TV.
Na mtazamaji, tungependa kusikia maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo ambayo tumeweza kuiongelea hapo, maombolezi ya Londiani kuwa magari yatakuwa yanawekwa zile dashboard cameras. Maoni yako ni yapi? Tungependa kusikia kutoka kwako. Mitandao yetu tunapatikana kwa Facebook, Twitter na vile vile YouTube at Look Up TV, na pia vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Signet. Tukiendelea mbele, Rais William Ruto ameendelea kusisitiza kuwa nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wa umma haitopewa kipaumbele licha ya tume ya mishahara SRC kudai kuwa itaendelea na mipango hiyo ya nyongeza ya mishahara. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, Ruto akihudhuria hafla ya kuapishwa kwa makatibu wasaidizi kwenye ikulu ya Nairobi amedai kuwa sharti kuwe na usawazishaji wa mishahara baina ya wanaolipwa mishahara ya juu na wale wanaolipwa mishahara ya chini zaidi.
Baada ya tume ya mishahara kupendekeza nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa serikali akiwemo Rais William Ruto na naibu wake, mjadala iwapo nyongeza hizo za mishahara unapaswa kupewa kipaumbele umeshika kasi siku chache baada ya Rais William Ruto kutofautiana na pendekezo hilo.
The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS na wale wadosi wengine wa bunge na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje.
Hii leo wakati wa hafla ya uapisho wa makatibu wakuu Anne Njoki na Salome Wairimu, Rais Ruto kwa mara nyingine amedai kuwa sharti mishahara ya mabwenyenye na wale wa kiwango cha chini usawazishwe kabla ya wafanyikazi wa umma kupata nyongeza ya mishahara.
We harmonize the pay and salaries of all public servants, and we progressively move towards ensuring that there is fairness and there is balance between those paid the least and those paid the most.
Akionekana kuisuta tume hiyo ya mishahara, Ruto alidai kuwa taifa linatumia asilimia kubwa ya mapato yake kwenye mishahara, akidai kuwa sharti kila mmoja apate malipo yanayoambatana na kazi wanayofanya.
At the moment, we are spending about 46% of our revenues on salaries and wages. The law and best practice demands that we spend 35%. So we are 11% above what is recommended as best practice and what is stipulated in the laws of the Republic of Kenya. Every public servant is held to account and is remunerated on the basis of their performance.
Matamshi ya Ruto yanajiri baada ya mwenyekiti wa tume hiyo ya SRC Lynn Mengich Kutofautiana na rais kuhusiana na nyongeza hiyo ya mishahara.
Remember that we are in the process of public participation. The president has a role as well in terms of giving the commission his views, his feedback. Therefore, it would not be fair to public officers to say we cannot review their pay, and yet we already froze for 2 years. We did say when the economy improves, we shall review the pay.
Ruto aliongeza kuwa sharti taifa liweze kutengeza mapato zaidi ili kuwe na usawa kati ya fedha zinazotumika kwa malipo ya mishahara na miradi ya maendeleo.
That the analysis that has been done on the productivity of the Kenyan public service doesn't sit very well with the rest of the globe. And therefore, the State Department that we established at the Prime Cabinet Secretary's office is such that government can address itself to the issues of productivity and to the balance between salaries, wages on one end and development resources on the other end.
Huku uchumi wa taifa ukiendelea kudorora kila kukicha, je, itakuwa ni haki kwa tume hiyo kuwapa maafisa nyongeza ya mishahara ilhali mamilioni ya Wakenya hawawezi kujikimu kimaisha? Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, shukran sana Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Sasa ni dhahiri shahiri, mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upande wa upinzani yameingia doa. Hii leo muungano wa upinzani umesusia kikao kilichoitishwa na upande wa serikali baada ya kutangaza rasmi kujiondoa kwenye mazungumzo hayo takriban wiki 2 zilizopita. Henry Tende na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Hii leo kikosi kinachowakilisha serikali ya Kenya Kwanza katika mazungumzo ya maridhiano kilifika katika ukumbi wa Bomas sambamba na kikao kikosi hicho kiliitisha wiki moja iliyopita. Baada ya masaa kadhaa ya kungoja, ikibainika wazi kikosi cha Azimio hakikufika kuhudhuria kikao hicho. Katika ujumbe kwa wanahabari, Kenya Kwanza wakiongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara wakilaumu wenzao wa upinzani kwa kupoteza imani na mazungumzo hayo.
The failure to communicate and the failure to attend by Azimio side of the talks is a demonstration of lack of interest and a good faith in these talks. They have always accused the Kenya Kwanza side of lack of good faith, but as you can see, it is clearly demonstrated that it is Azimio that has no interest and good faith in these talks.
Katika mkutano wa Kamukunji takriban wiki moja iliyopita, kikosi cha Azimio kilitangaza rasmi kujitoa kwenye mazungumzo hayo, kikilaumu Kenya Kwanza kwa kupuuza masuala waliyotaka yaangaziwe, ikiwemo gharama ya juu ya maisha.
Having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023, in complete disregard of our views, we declare an end to the bipartisan talks to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living.
Kenya Kwanza wakilalama baada ya Azimio kususia kikao cha leo, sasa wamesema kamati ya kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC itaendelea na zoezi hilo.
The issue of IEBC, which we all identified as a very crucial issue to all of us, in fact, it was given as agenda number 1, is what prompted us yesterday to give the notice for today's meeting, and the sole agenda of today's meeting has been IEBC. Now that we have not discussed the issue, it cannot remain forever. It cannot remain outstanding and discussed forever. And therefore, as far as Kenya Kwanza is concerned, that issue is now vacated due to the non-communication and non-attendance of Azimio to these talks.
Zoezi hilo awali likisitishwa kuruhusu mazungumzo juu ya masuala tata kutendeka. Tangu kupitishwa kwa mswada tata wa fedha mwaka 2023, serikali na upinzani zimejipata katika njia panda, kila mmoja akivuta kwake. Tayari Azimio wameitisha mkutano na wafuasi wake tarehe 7 mwezi huu, muungano huo ukitishia kurejelea kwa maandamano.
All the issues that are being mentioned and are affecting the country must be resolved.
In the legal process that is provided for in our laws, right from the Constitution to Acts of Parliament and regulations.
Licha ya kikosi cha Kenya Kwanza kuzidi kusubiri wenzao wa Azimio, hadi sasa haijabainika iwapo upinzani utabadili mawazo na kurejelea mazungumzo hayo ya maridhiano. Henry Tende, Look Up TV.
Baada ya taarifa yake Henry Tende, mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na pia vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Signet. Mimi na mwenzangu Angel Lois hatuna budi la kumeza mate kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi katika muda usiokuwa mrefu.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Usiwahi cheza na mboga yangu. Na unafuata fuata nani? Sisikuone ukinifuata. Nimekwambia huna shares kwa hii kuku.
Ooh. Look at the look, man. Hebu kwanza rudi ndani ufresh hiyo choo na make sure umespray.
Juli, kwani wewe hii tumbo yako mi najua inaweza ingiza kila kitu. Hata chuma nikishiaga nikupea, hata plastic najua utakula. Kwani leo kunaendaje? Kuna kitu sielewi.
Kabisa kabisa Mluya. Yaani umeamua kulala uchi?
Sasa kama hakuna ile nguo inanitosha, unataka nifanye aje?
Because you are fat.
Sasa ukiongelea mimi ati fat. Na Juli tutasemaje?
Pita kuja! Kuja!
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Azimio sasa imeshikilia kuwa mkutano wa Ijumaa siku ya Sabasaba utaendelea kama ulivyoratibiwa. Wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, Azimio imesema kuwa mkutano huo ni wa kupinga gharama ya juu ya maisha. Raila pia amesema mikutano mingine ya aina hiyo itapangwa kufanyika kote nchini watakapokusanya saini za Wakenya ili kuashiria kughadhabishwa kwa Wakenya na serikali ya Rais William Ruto.
Kwa kile wanachodai yatakuwa maandamano makubwa ili kupinga utawala wa Kenya Kwanza, kiongozi wa Azimio Raila Odinga anasema kuwa mkutano wa Kamukunji wa Ijumaa hii utaendelea ulivyopangwa ili kupinga serikali ya Rais Ruto.
Therefore, we are here to announce that our Kamukunji meeting is on in Nairobi this Friday, As we had announced. But it is not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country where this third liberation will be launched. On that day, 7th July 2023, that is coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection to signify our rejection of Kenyakwanza illegitimate regime and its policies, especially the punitive taxes.
Sheria ya fedha na gharama ya maisha ikiwa chanzo cha maandamano hayo, mrengo wa Azimio unasema kuwa uko tayari kubadilisha hali ya maisha kwa Wakenya, huku akimshutumu Rais William Ruto kwa kutozingatia maumivu ya wananchi.
Consequently, we are embarking on some drastic actions against the Ruto illegitimate regime because of Ruto's own actions against us. Ruto is imposing taxes on us without our consent and making laws whose net effect is to make life increasingly difficult for our people. We are here because the taxation situation in the country and its accompanying injustices can no longer be tolerated.
Odinga ametoa wito kwa Wakenya kujiunga naye huku akisisitiza kuwa watafuata sheria na kuwa vurugu sio sababu yao ya kuitisha maandamano.
We need unity now more than ever. United, we can get many of the things that we not only desire, but which we justly deserve. From Friday, let's proceed with bold determination that we are going to stick together. We are going to work together. Let us stay with this fight until the end. We invite all our people to prepare to join the Kamkunji in Nairobi and in different other places across the country on Friday. I want to repeat that it's not just in Nairobi. It will be in other centers across the country, and the names are going to be announced shortly.
Maandamano. Odinga pia alikaribisha uamuzi wa mahakama wa kupinga uteuzi wa mawaziri waandamizi. Sabasaba ni siku ambayo waandamanaji nchini Kenya walifanya maandamano wakipigania demokrasia na ukubaliwaji wa vyama vingi nchini mwaka wa 1990. Na katika mwaka huu upinzani unataka kukomeshwa kwa kodi za juu, kupunguzwa kwa gharama ya maisha na kile wanachotaja kama serikali ya udikteta. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Na maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hiyo ya mkutano wa Sabasaba siku ya Ijumaa? Tukizidi kusonga mbele, muungano wa madereva wa masafa marefu wametishia kugoma kuitaka serikali kuboresha huduma za usafiri, huku wakipinga shinikizo la kuwalazimu kurudi shule kupokea mafunzo zaidi ya udereva.
Tarehe 12 tutakuwa na mgomo kwa sababu ya hiyo matakwa yetu, tuongee kwa maelewano, amicable way. Classes za madereva, NTSA system yao imepoteza classes za madereva. Unapata mtu alilipia hiyo class ambayo ni ya trailer artic, lakini akienda kurenew leseni hizo classes haziko.
Lakini hapa Kenya unapata exploitation ya askari wa trafiki. Askari wa trafiki kuanzia Mariakani, kituo cha Mariakani, kituo cha Mutito, kituo cha Sultan Hamud, kituo cha Makindu. Ukitoka Nairobi unaenenda kituo cha Mau Summit. Hao maaskari kazi yao kubwa ni kuchukua hongo kwa madereva, na kile kitu ambacho wanafanya ni kulazimisha, na wanajua kuna system ambayo wanaweza kuitumia.
Hizi jambo la NTSA wamekuja kutuondolea hizi hatics kwa leseni zetu katika system. Hilo jambo limetuudhi sana, kwa sababu mtu ameendesha gari miaka 30, 40. Kuna mzee sasa ana miaka 80 na analea watoto wake na ile leseni, anaenda anapata hiyo hati imetolewa. Ikishatolewa naambiwa arudi shule. Yule mtu ana akili ya kushika zile vitu ziko pale.
Hiyo ni kitu ambayo moja imetukera sana sisi kama madereva wa masafa marefu.
Wafanyabiashara wa mbao katika mkoa wa Mlima Kenya sasa wamerejelea biashara zao baada ya kuwa mapumzikoni kwa miaka 6 kufuatia agizo lililotolewa na serikali ili kuhifadhi misitu. Kufunguliwa kwao upya kunajiri baada ya rais kuagiza waruhusiwe kuvuna mbao walizolipia.
Wafanyabiashara hao waliopigwa marufuku na serikali kutoendeleza shughuli yoyote ya ukataji miti walilalamika kuwa wengi wao hawakuweza kujimudu kimaisha kwani walikuwa wamelipia mbao hizo bila kuzivuna. Ila sasa ni afueni kufuatia agizo la rais la kutoa marufuku ya kukata miti.
Kwa wanabiashara wote wa miti, kwa sababu wanajua tumeangamia miaka 6, tumekaa miaka 6 bila kufanya kazi. Ningetaka waungane na KFS, tuwe na mpango mzuri ya kurudisha miti yetu venye ilikuwa wakati wa beberu. Miti ilikuwa inakatwa na kukuwa na hiyo shida mingi ya kupata miti imekatwa na hakuna kupanda.
Kwingineko, waendeshaji bodaboda kutoka Mwea, kaunti ya Embu, wameanzisha mpango wa kuwatambua bodaboda ambao wanatumia beji za kipekee za utambulisho katika azma ya kuimarisha usalama wa wateja pamoja na kuondoa walaghai katika eneo hilo.
Na hata wale hawajaandika tunaendelea hiyo nini ya kuandika. Sasa ulipata tukiwa na ile fikira ya tukue pia na hiyo kitambulisho. Tumetengeneza 450 IDs. Tumebakisha wana bodaboda 200.
Mradi huo uliofadhiliwa na mwakilishi wa wanawake Pamela Njeru utaona wahudumu wote walio chini ya vyama vilivyosajiliwa wakiwa na nambari za kipekee za utambulisho kwenye beji zao.
Sheria lazima ifuatwe. Kwa hiyo msione ni kama wanawasumbua ama wanataka kitu kidogo ama kitu kikubwa. Unajua, usipofuata maagizo yale ambayo imewekwa na serikali, utaona ni kama tu wanataka kitu kidogo, na si kitu kidogo wanataka, wanataka uzingatie, kwa sababu ukizingatia hamtasumbuana. Wacha nikupatie 50 bob ndio uniachilie.
Hatimaye mshirikishi wa eneo la Magharibi Irungu Macharia ametoa onyo kali kwa wakulima wanaouza mahindi yao yakiwa bado shambani kwa bei ya chini, hali ambayo imewafanya kuwa katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa pamoja na hasara kubwa.
Ukivuna mahindi ukiuza ikiwa green kwa shamba, ujue huwezi pata manufaa ya kulima. Shilingi 5 haitoshi. Halafu shilingi 5 hiyo shilingi 5 huwezi weka kwa store ati utakula Januari ama mwezi wa 5. Ukipata pesa unatumia leo. Mwezi wa pili ukifika unalia njaa tena. Kwa hivyo tuache chakula chetu kikauke kwa mashamba, tuvune, tuuze kidogo, ingine tuweke kwa store.
Onyo hili limeungwa mkono na kamishna wa kaunti ndogo ya Navakholo Joseph Sadia, ambaye amedokeza kwamba wakulima hao wananyanyaswa na wale wanaonunua mahindi yao na malori shambani, akisema kuwa wahusika watachukuliwa hatua ili kulinda maslahi ya wakulima.
Wameanza kuja area hii, wanasanya mahindi hapa na pale, na mkulima saa anauza at only 5 shillings. Na ukifuata huyo mtu town amechoma hapo, anakwambia saizi atakwambia 30 shillings or 40 shillings.
Juliet Chepkoech, Look Up TV.
Na baada ya taarifa yake Juliet ndiyo inayotutamatishia taarifa zetu usiku huu wa leo hapa kwenye rafa zenu. Pablo Moja akisema Ruiru is watching, nam shukran sana. Quincy Akado akisema ninatazama nikiwa Nairobi, nam shukran sana kwa wote waliotazama na pia kwa wote waliofanikisha taarifa za siku ya leo, akiwemo msaidizi wangu katika meza ya lugha ishara Angel Lois, na pia vile vile mwelekezi wangu mkuu Jeremy Kome na mzalishaji wa taarifa hizi Job Mwaura. Sina budi ila kulifunga jamvi hili kwa sasa. Kuona usiku mwema, usiku usiokuwa na bukta.